Ule ubora wao wasikio wakaamka vile. Tuna shughuli ya kufanya. Ningesema serikali ingeonyesha sample. Mtu anapigwa kama miezi 6 hivi ya pamoja. 6. Sio kwenda kuitoni pale unamtoa, anapigwa 6. Haitajirudia tena. Sasa mtu anakaa anapigwa kibao eti. Kisa ati anasema timu ya Yanga. Huyu timu ya Simba naye anapigwa. Sasa maisha gani hayo ya kishamba hayo?
Ni shamba.
Ina maana watu wanaotuona vile utafikia watu wanasema uwanjani hatuendi. Kwa nini? Wanasema tutaendeje uwanjani kuna vurugu. Sasa mimi natoa tena rai viongozi TFF na jeshi la polisi, mtu atakayefanya vurugu, atakayempiga mwenzake apelekwe mahakamani, apigwe mimvua kama 6, ili kwa sababu mpira ni amani, mpira ni upendo. Kwa nini wanataka kutia doa swala la mpira? Tunaenda kwenye AFCON na sisi tumetajwa kwamba ni kisiwa cha nini? Cha amani. Ni sehemu ambayo hata shabiki wa timu yote hawezi kufanya nini? Kuzurika. Sasa leo tunakutana tunaona watu wanapigana. Mimi siku nilikuwa uwanjani nikamfuata yule askari nikamwambia kamata huyu mweke ndani. Nikamwambia kuna mbwa pale, mtupie kwenye mbwa kule. Iwe discipline asirudie tena. Bahati nzuri bwana, kumbe na mimi watu wanasikiliza bwana. Polisi kweli akamgija yule bwana. Akamwambia tena, unajua sasa hivi jeshi la polisi na weledi. Ilifikia hatua akamwambia bwana, nyie hatutaki kupigana. Yaani wanapenda kusuluhisha kuliko kukamata watu. Sasa dunia hii ya leo inataka watu waishi kwa amani. Wewe unakuja kuleta vurugu kwenye mpira. Maana yake nini? Kwa hiyo mimi nitaendelea kukemea, sitaki vurugu kwenye mpira, na watu wenye mpira wao waufanyie haki. Mtu akifanya vurugu akamatwe, awekwe ndani, afungwe. Ili iwe fundisho. Yeah. Pacome, Aziz, Dube, Chama. Sio hawa watu
Kwani?
wakiimuka, siku wakiamka katika ubora wao. Timu kama timu ubora wao, quality ile ile. Na kuelezea sasa ile quality yenyewe. Yeah. Katika ule ubora wao wasikio wakaamka vile. Tuna shughuli ya kufanya.
Mchungaji unasema?
Tuna shughuli ya kufanya. Sisi tunachotakiwa hapo na tunazungumza mpira, unajua hapo shabiki nimeweka pembeni. Tunazungumza mpira. Hayo kuna kitu kazi ya kufanya. Simba kama Simba siku hiyo kama Kibudi ataamkaga kama yule mkandaji wa kipindi kile. Sio unaelewa mpaka hapo?
Mkanda Ligi
Kwa sababu mechi hiyo mimi simtaki aua. Hii mechi ya kesho kutwa. Mimi kama mimi.
Hajaua mtaki.
Nisikilize. Yule jamaa anaitwa Elia, anaitwa Elie. Elie naye ataamka katika ubora wake.
Ile mpanzu.
Sio unaelewa mpaka hapo? Siku hiyo Kagoma akaamka katika ubora wake. Na Mukwala akaamka kama alivyoamka siku ile. Magoli yatakuwa mengi sana.
Hapo ngoma mwacha nje ngoma.
Nakwambia hapo hii mechi ina watu wake ujue. Hii mechi ina watu wake. Hii mechi inamfaa Chasambi. Hii mechi inamfaa Elie. Hii mechi inamfaa Kagoma. Hii mechi haimtaki Ngoma. Sio hii mechi haimtaki Kagoma. Haimtaki Ahoua.
Ha?
Hii mechi haimtaki. Haimtaki zile ile poteza poteza haitakiwi kesho kutwa. One mistake inatakiwa goal.
Za forward.
Hakuna cha faulu. Kesho kutwa inabidi watu wakuforce magoli yapatikane.
Che Malone.
Sio watu wanakaanga chips tu. Kesho kutwa inatakiwa tuforce tupate magoli. Na ikiwezekana mwalimu achezeshe double striker zote.
Che Malone awepo.
Subiri kwanza anakuja huko. Kesho kutwa ikiwezekana zichezeshwe double striker.
Kwa maana Mkwala
Na mwenzake Ateba wakagongana miguu huko.
Teba.
Elia atokee winga hii huku, Chasambi atokee winga huku. Kiburi anza benchi. Nisikize hiyo list hiyo. Nisikize hiyo list hiyo nakwambia kaka. Nisikize hiyo list hiyo nakwambia. Elia atokee huku, huku atokee Chasambi.
Sasa.
Wote wana kasi. Alafu zinamiminwa ndani mle katikati pale. Sasa pale katikati sasa unakutana na wakina Koplo sasa pale. Kugombania goli sasa. Ateba ikikaa vipi imo. Nani mko anaikaa imo. Hiyo list mwalimu inabidi na nitamtumia aende nayo hiyo. Hapa nyuma hapa, hapa nyuma hapa, hapa nyuma. Kagoma kama kawaida.
Kagoma.
Mavambo hiyo mechi aanze. Mimi sinakueleza. Mavambo mechi hiyo aanze namba 8 namba 6 aende Kagoma. 4 na 3 kama 4 na 5 kama kawaida. Na kumnongoneza sikioni kabisa kumwambia Bwana Che Malone, bwana nakwambia mambo ya kurudisha mpira leo hakuna. Unajua kesho kutwa nyewe mjajua tu. Ile ni penalty ya dakika 90. Sio dakika 90, dakika za nyongeza.
Dakika nyongeza.
Ukipaisha ile kwa heri.
Bado hujanielewa wewe. Hii naongea kwa msisitizo watu waelewe. Nasema hivi. Penalty ya dakika za nyongeza ni kesho kutwa.
Tarehe 8.
Tukipoteza penalty ya dakika za nyongeza ile, Simba sio bingwa tena.
Kwani mchungaji, ile ndio mechi ya kuamua ubingwa?
Nakwambia ndio, hakuna mechi nyingine zaidi ya ile. Na inawezekana Simba labda kama atashinda atachukua ubingwa kwa pointi moja. Hey, nielewe mimi ninachokueleza.
Mchungaji.
Kumbuka Simba atamaliza mechi zote KMC hapo. Hakuna tawi inayotoka.
Kwani mpira si unadunda bwana mchungaji?
Na hakuna cha mpira kudunda. Nielewe ninachokuambia mimi.
Ndugu zako
Bwana unanielewa? Narudia tena mara ya mwisho. Mwalimu, kesho kutwa ukitaka tupate ushindi, narudia tena.
Nani vya usafi? Umeleta viatu.
Umeelewa? Kesho kutwa tukipata tupate ushindi mkubwa.
Umeleta viatu wamekuletea.
Winga ya huku. Winga ya huku Chasambi. Winga ya huku Elie.
Sawa sawa.
Vijana wenye kasi na spidi. Kibnani simuingize kipindi cha pili. Hapo hapa chini mweke Mavambo acheze na Ngoma na Kagoma.
Kamara yule yule aendelee.
Nashuka chini. Yule yule ni kumnongoneza tena.
Kamara.
Sio Kamara, Maloni, usirudishe mpira mwe mwiko. Na wale watasubiria tu jamaa rudishe mpira. Mwiko. Umekosea mechi zote hii mwiko, usirudishe mpira.
Mpira usirudi nyuma.
Kumnongoneza tu wewe, kumnongoneza.
Huko yamejaa yale manani.
Na Abdulrazak wawili. Beki ya huku ya kulia.
Mengi pia nini?
Nisikize kwambia, beki ya kulia acheze yule yule
Kabla
Kapombe.
Kapombe.
Beki ya kushoto acheze nani? Shabalala, kipa Kamara. Simba na tatu nne zipo.
Mchungaji, wanasema kwamba hawa ukuta wenu hauna lugha moja.
Ila nasema hivi, kwa timu hiyo Simba anashinda goli 3-4. Ila kama atamweka nani? Jean Charles atupotezea sana mwendo. Kama atamweka Ngoma atupotezea sana mwendo. Hiyo ndio list. Akimweka Kibudiki kipindi cha kwanza atatusumbua, haita yule aingie kipindi cha pili.
Kwa hiyo kama ni maadui na Diarra yule.
Nakwambia hivi, list hii nikimpa mwalimu na akaichezesha, Simba anashinda mechi nyingi.
lakini nani wale.
Anashinda mechi.
Okay, mchungaji tumalize. Unaona goli ngapi zikionekana?
Ni tatu zile zile. Mimi sinaomba tatu ziko kwenye neti mpaka mida hii.
Pekee yake.
Mimi nishaziona tatu, sijui mengine atakayotokea. Tatu nimeziona. Kama na Yanga ukitaka kuzitoa hizo tatu, wafanye kazi ya ziada. Tatu zimening'inia ndani ya neti. Najua mtangazaji inawezekana ni Yanga, lakini ukweli ndio huo kwamba hivi tatu ziko ndani ya neti mpaka mida hii tunaokwenda. Yeah. Mimi ndio mchungaji nimesema na sijawahi kusema nikayumba.
Bwana
Tatu zipo na baada ya mechi nitafute.
mchungaji, hazitakuwepo kelele kabisa.
Usiwe wala na kingumizi. Nakwambia hivi, huyu achezeshe Kayoko, achezeshe Aragije, achezeshe sijui dada anaitwa Asha. Tatu zipo. Tatu ndani ya neti. Nakwambia Ijumaa ukija hapa nitakutajia na watu watakaofunga na namba wanazovaa mgongoni huko.
Mchungaji, nikushukuru sana.
Ndio mtaamini ninachosema ni kweli au sio kweli.